Hatimaye mzidi kuwa hodari
katika Bwana
na katika uweza na nguvu.
Hallelujah. Move your feet, everybody. Let's go. I see you back there, back in the corner. Come on. Hey, come on. So long, bye-bye. So long, bye-bye. Come on, y'all, help me say it. Goodbye to my pain and my sorrow. So long, so long. Now catch it, everybody. Come on, say it. So long. Everybody in the building right now, say it. So long. Goodbye to my pain and my sorrow. Let's go. So long. One more time, everybody in the building say so long. So long. Hey, come on. So long. Goodbye to my pain. Just one more time in the balcony, everybody say it. Say so long. Bye-bye. So long. Goodbye to my pain and my sorrow. Let's go. So long. Yeah, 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 so long. Goodbye to my sorrow. Yeah, goodbye to my pain, y'all. Goodbye to my trouble. Goodbye to my trouble. Goodbye, fear. You ain't welcome here. Goodbye, fear. You ain't welcome here. Yeah, so long. Yeah, so long. Yeah, so long. Hey, so long. Come on, say it. So long. I can't hear you say. I can't hear you say. I can't hear you say. Goodbye to my trouble. Goodbye to my pain, y'all. Goodbye, y'all. Everybody in the you are the God of miracles, say it. You are the God of wonders. You are the God of powerful. I believe. I believe. Say it, say, I believe. I believe. Say it. Say it, y'all.
Amen. That's powerful. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo nzuri ya kufurahia. Tulitaka tufanye jambo lingine moja, alafu baadaye tutaweza kuenda kupeana zawadi zetu na itakuwa vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, sisi tunaamini Mungu na tunajua ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mawazo ya Mungu ni mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko inasema tunapoomba Mungu hutusikia, na kama anatusikia tunayapokea yale ambayo tunayaomba. Bwana asifiwe. Last time tulikuwa hapa tuliomba na watoto hawa, na najua Mungu amekuwa mwema kwao na hajawapungukia. Bwana Yesu asifiwe. Tuliomba na wao tukiwa ng'ambo ile ya Misri. Bwana asifiwe. Ya, kabla hawajakuja Canaan. Sasa tukiomba na wao huku Canaan pia sitakuwa mzuri sana.
Sana sana sana.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Canaan ilikuwa ni mahali pa kumiliki na kupanuka na kukua na kustawi. Amen. Na hivyo ndivyo tunaamini Mungu katika orphanage hii. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba watakuwa wapanuke na wazidi kuona uzuri na ukuu wa Mungu, na watu wakubwa watatoka hapa kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So nataka tukue na nafasi ya kuwaombea, alafu baadaye tutaweza kusikia neno moja kutoka kwa Brother Ngatia, na baadaye tutawakabidhi zawadi zetu hapa nyuma na itakuwa vizuri. Sawa sawa. Si tusimame juu, let us make a circle. Tunakuwa na mtoto katika Mungu mwaminifu, Mungu wa ajabu. Tunakuinua mchana wa leo kwa kibali na neema ya kutupa kuwa mahali hapa na watoto hawa, na ili tufanyike baraka kwao katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu ya Joel na Abraham. Ninawainua mikononi mwako mchana wa leo, maana Bwana unawafahamu, unawajua, na siku zao zi mikononi mwako Bwana. Naomba Bwana ukawabariki, naomba Bwana ukawainue, naomba Bwana ukakutane na mahitaji ya maisha yao wanapozidi kuwa watu wazima katika jina la Yesu. Bwana, naomba watakuwa kile ambacho ulikusudia na watakuza ulimwengu kwa njia ya ajabu katika jina la Yesu. Naomba karama na vipawa yako iliyo ndani yao itadhihirika na itafanyika baraka katika jina la Bwana Yesu. Ninawabariki, ninaomba Bwana utawalinda, ninaomba Bwana utawaokoa na kila uovu, ninaomba Bwana utawapigania vita kila aina katika maisha yao katika jina la Yesu. Ninambariki Joel mchana wa leo, utukufu wako na uonekane juu ya maisha yake Bwana, hata mahitaji yake Bwana ukayashughulikie, maana ni mwema na mwaminifu. Namwombea kustawi na kunawiri katika maisha yake Bwana, naombea baraka, naombea ushindi, naombea Bwana ukashughulikie na ukakumbuke na kushughulikie. Asante kwa ajili ya mwana wa Yesu kwako Bwana, sifa katika maisha yake katika jina la Yesu. Bwana,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, pokea sifa na heshima. Oh, pokea sifa na heshima Bwana, katika jina la Yesu.
Wape afya njema Bwana, wape kustawi na kunawiri ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa neema, asante Mungu mwenye nguvu kwa uaminifu wako na kwa ukuu wako. Asante Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana, tunakuabudu, tunakuabudu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu, tunakuabudu. Mungu mwenye nguvu, tunakuabudu, tunakuabudu. Mungu mwenye nguvu, tunakuabudu, tunakuabudu. Oh, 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 tunakuinua, Tunakuinua. Oh, wewe peke yako, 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 wewe peke yako. Nitauliza Mama Njoroge atuombee, alafu pia nitauliza Baba Lea atuombee.
Baba wetu na Mungu wetu, tunapenda kulibariki na kuliinua jina lako tena jioni ya leo.
Amina.
Asante Mungu, maana kuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Oh, yes, God.
Mbinguni na duniani ni wewe peke yako umetukuka, Emmanuel.
Yes.
Kufananisha na nini Mungu jioni ya leo?
Yes.
Haufananishi Mungu wa Israeli.
Oh, yes.
Tunakupa sifa, tunakupa na utukufu na jioni ya leo.
Yes.
Uzuri wako na uaminifu wako Emmanuel.
Hallelujah.
Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu juu ya maisha yetu.
Oh, yes, God.
Jioni ya leo Bwana tunakubariki na tunakuinua.
Hallelujah.
Hatuchukui ni kawaida Emmanuel.
Yes.
Kutana mahali hapa mfalme wa amani.
Yes.
Tunatambua imegharimu mkono wako Emmanuel.
Amen.
Asante kwa neema hiyo Bwana umetukirimia.
Oh, yes, God.
Kufika nyumbani kwetu Emmanuel.
Hallelujah.
Hatuchukui Bwana ni kawaida.
Yes.
Tunatambua imegharimu mkono wako Bwana.
Amen.
Na tunasema ni asante.
Mume wa wajane na hata baba wa mayatima, Mfalme Bwana, twakutukuza maana unawalinda, wakuinua Bwana maana unawatawala, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna kile wanatamanigi kuwa Mfalme Bwana, twazidi kukiombea Baba, ili Bwana uwafanikishe Mfalme, waishi Bwana wakiutoa ushuhuda Baba ya kwamba Bwana uliwashindania.
In the name of Jesus.
Pokea sifa, pokea utukufu Baba, maana unasema tukiomba sawasawa na mapenzi yako Bwana, wewe yuwatusikia Baba, na kama yuwatusikia Mfalme wa Israeli Bwana, tuamini ya kwamba umetutendea jana wa leo Bwana, tunaamini mambo mazuri ambayo Bwana umeashiria kwa watoto hawa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante pia ni kwa sababu ya wale wanaowahudumia Bwana, tunaendelea kuwainua mbele zako, ili Bwana wanapokana watoto hawa, sifa na utukufu Bwana zikakurudia. Wainua hata management ya kikao hiki Bwana, uendelee kuwasaidia Mfalme, endelea Bwana kuwashindania Mfalme, ili wakuwe baraka kwa watu wengi Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Tunakushukuru pia ni kwa sababu ya director ya kutupa nafasi tuunganike na watoto kama hawa Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, endelea kuwatenda mema, maono walio nayo, maono mazuri kwa watoto hawa Bwana, washa uyatimize katika jina la Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Asante ni kwa sababu pia ya mtumishi wako, maana kupitia yeye tumepatikana mahala hapa Bwana, uzidi kumbariki Mfalme, ili baba wetu anapoendelea kulihudumia kanisa, sifa na utukufu zikurudie. Asante ni kwa sababu ya matendo mazuri Bwana ambao unazidi kuyatimiza juu ya kila mmoja wetu Mfalme, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru ni kwa sababu ya uaminifu wako Bwana, tunakuinua ni kwa sababu ya ukuu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Labda huu mwaka tutaonana na nyinyi uko karibu kuisha, na ni siku ambayo Bwana ametupea. Pastor Maina venye aliguza, tulijuana naye kabla ya kuja hapa Kitale. Wakati huo nilikuwa nashiriki Nairobi. Kuna rafiki mmoja na yeye anaitwa Bishop Mwangi, saizi ni Bishop, ambaye huwa anakuja hapo mara akiwa Kitale lazima akuje hapa kunitembelea, na kila mara huwa anakuja na Pastor Maina. Na wakati huo Pastor Maina alikuwa anakuja kutuhubiria kwa hilo kanisa huko Joska. Siku najua hata Kitale ni wapi wakati huo. Huo si urafiki mkubwa? Huo urafiki ume withstand the test of time. Napenda sana kusoma vitabu, na kuna kitabu nilisoma, psychologist mmoja alisema urafiki ambao umepita miaka 7 ume withstand test of time. Kwa hivyo nashukuru sana Pastor Maina kwa huu urafiki, Mungu akubariki sana. Wakati huo nilikuwa nasimamia makao ya watoto wale wa street, yalikuwa inaitwa Christ Compassion Rehabilitation Center, na nashukuru Mungu kwa hapa ametufikisha siku ya leo. Kwa washirika wote wa kanisa la Matisi tunazidi kuwaombea. Saizi wakati tulikuwa tunaomba hapa, mlikuwa mnaombea watoto, mimi nilikuwa naombea tu nyinyi wote, niwaambie tu Bwana wakumbuke. Huu ni upendo mkubwa sana. Hii imekuwa season yenye ni ngumu sana, na hata wenzangu wanajua tujakuwa tukipata wageni wengi kama hapo mbeleni, kwa Sababu ni season ambayo ni ngumu, ambayo kila mtu ako na matatizo, ambayo kila mtu ako na challenges zake. Lakini hata wakati kama huu najua mmejinyima sacrificially, lakini Mungu aonaye sirini hatawaacha, hatawaacha, kwa maana yeye ni mwaminifu sana. Kuna jamaa mmoja ambaye ni tajiri sana duniani kote, anaitwa Bill Gates. Huyu jamaa siku moja aliulizwa, unafikiria kwa hii dunia yote ni nani tajiri kuliko wewe? Akasema kuna jamaa mmoja tajiri kuliko mimi, mmoja tu mwenye mimi najua. Akaulizwa ni nani huyo, kwa maana walishangaa, kwa maana walijua yeye duniani kote ndiye tajiri zaidi. Akaulizwa ni nani huyo, watu wa media zote wakaja na makamera wasikie ni nani huyo tajiri kuliko huyu tajiri wa dunia yote. Akasema ni kijana mmoja mdogo sana wa miaka 12. Mgani huyo? Akaanza kuelezea, akaonyesha picha zake. Wakataka sana kujua kwa nini huyu kijana ni tajiri hivyo. Akasema huyu kijana wakati mmoja, mi sikuwa bilionea na hakuna mtu alikuwa ananijua, sikuwa najulikana. Lakini kuwa kwa airport nikaona gazeti moja yenye nilitamani sana niisome. Kuangalia mfuko sikuwa hata na dola 1 ya kuinunua, na sikuwa bilionea, hata dunia sikuwa najulikana. Venye aliona nimeiangalia tu hivi, akaona huyu mzee amependa hii gazeti na hana pesa. Unajua kuna venye tu unaweza ona hata kwa duka yako ni mtu venye nazunguka zunguka, kuna kitu anatamani tu lakini mfuko inakataa, si ndio? Huyu kijana akamwambia, boss, you can have it. Akamwambia, kwa nini unanipea? Nimeona unaitaka. Akaenda. Ika happen tena siku ingine ikawa hana pesa, akamwambia unaweza ichukua. Na watu wengi, naelekea wapi? Watu wengi huwa wanasaidia mtu mwenye wanajua atakuja kuwasaidia. Lakini ni upendo gani huu ambao mnakuja kuguza mioyo ya watoto wenye ni watoto wa Mungu? Bill Gates akasema huyu kijana alimsaidia na hakuwa anajua yeye ni nani. Sasa wakati alikuwa bilionea, akaambiwa, akasema dunia yote wamletee huyu mtoto. Na wakati huyu kijana aliletwa kwake akamuuliza, niambie naweza kukulipa aje? Niambie chochote chenye utataja nitakupea. Hata ukisema unataka ndege nakupea hapa hapa. Ukisema unataka bilioni 10 za Kenya nitakupea hapa hapa. Huyu kijana akasema mimi huwezi kunilipa. Kwa sababu sikuwa nakusaidia juu ulijulikana. Sikuwa nakusaidia juu wewe ni tajiri utakuja kunilipa. Nilikusaidia kama mwanadamu mwenzangu. Bwana asifiwe. Na huu ndio moyo ambao nimeona siku ya leo. Tuendelee na huyo moyo, usione mwenzako anaumia na unaweza msaidia, na Bwana azidi kuwabariki na kuinua zaidi, zaidi, zaidi. Na Pastor Maina, upeleke salamu zetu za upendo kwa kanisa lako, tunawapenda. Pia salamu za mama yangu Mama Linda ambaye unamjua, ambaye hubiri kwa kanisa lako, na yeye nitamwambia leo leo ya kwamba mmefika. Anapenda watu sana. Atatamani kama alikuwa hapa. Mama Linda kutoka Australia, ambaye ni mama mpendwa sana, anapenda wageni. Najua hapa kwetu nyumbani tunapenda wageni. Nitampea salamu zenu. Salamu zenu leo zitafika Australia. Hata hizo nyimbo tumeimba hapa zitafika Australia, na ni mama mpenda watu sana, atachangamka sana. Na huo upendo udumu, na Bwana wetu akutane na haja zote za mioyo yenu. Pia salamu za mke wangu, nilikuwa nadhani ingekuwa amefika, lakini alikuwa ameenda tu kushughulikia hawa watoto, sababu pia kesho tuko na wageni. Niliwaambia kuna watoto wengine tunasaidia wakiwa nje, tunawasponsor, tunawapea mahitaji yao, na kesho pia watakuwa hapa. So ameenda kwa hizo shughuli, pia salamu zake. Sitasahau kumtambua mama yetu mmoja ambaye walitusaidia na hili shamba. Tumpigie makofi kweli. Wazazi wao ndio walituuzia hili shamba. Mimi huwa nasema walitupea hili shamba kwa sababu kwa upendo wa Mungu pia wametuongezea shamba lingine ambalo mmeona likifensiwa hapa. Na hili shamba bei ambayo walitupea ilikuwa less kama half price. Wabarikiwe popote walipo na hii jamii ibarikiwe. Tunawapenda sana. Salimia mpaka mzee wako. Thank you. God bless you.
Welcome.
Yes.
So hii ndio kipawa chetu tumewa. Si Mungu awabariki sana. Yeah. So this is our gifts.
Thank you so much.
Yeah, director, maybe you can be here.
Yes, to receive, si ndio?
Yes. Yeah.
Na mtoto mmoja pia kuja, receive na mimi, kwa na pastor. Hata ukitupea hizi biscuit za wasichana ni sawa, tutawakilisha wote. Wote ni watoto wa Uncle James, si ndio?
Yeah.
Uangalie mbele. Kuja hapa. Umewakilisha girls na Ruth. Haraka haraka kuja hapa mbele, one boy and one girl. Yes, Roslyn.
Bwana asifiwe.
Yes.
Bwana asifiwe tena.
Angalia wageni.
Karibuni, mfeel mko nyumbani. Mungu awabariki pamoja na familia yenu. Naombea Mungu awaongoze barabarani.
Asante Roslyn, asante. Bwana Daniel.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Nashukuru sana kwa kutembelea na kutujali sana, na Mungu awabariki kazi zenu na popote pe mtakanyaga, na mbarikiwe kila kitu kimtahitaji maishani ifanikiwe, na Mungu awe nanyi. Asante.
Delila alimbembeleza Samsoni ili apate kujua siri ya nguvu zake. Alimbembeleza, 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 alimbembeleza Samsoni mara tatu, ila Samsoni hakumwambia siri yake, na Delila alizidi kumbembeleza Samsoni, kama kweli wewe unanipenda, tafadhali niambie siri ya nguvu zako. Maneno ya Delila yakamchoma roho, maneno ya Delila yakamchoma roho. Samsoni alipozidiwa na Delila, aliamua kutoboa siri ya nguvu zake. Samsoni alipozidiwa na